Mambo vipi mtazamaji wa EMP Online TV? Leo tumekukutanisha na Wyse. Wyse, mambo vipi?
Baba. Shwari kama kawa.
Fresh.
Shwari mwanangu, poa.
Fresh. Bwana Wyse, leo tunataka tuzungumzie mziki wako na tunashukuru kwa kutupa nafasi ya kuongea na wewe. Wyse, wewe ni moja kati ya waandishi wakubwa sana Bongo.
Kabisa kabisa.
Kuna interview moja ambayo tumefuatilia hivi karibuni. Ulifanya na moja kati ya kituo kikubwa sana cha radio na TV. Ukamgusia Jay Melody. Jay Melody alisikika kwenye interview yake akisema kwamba wewe ni msanii wa kawaida, pia ni mwandishi wa kawaida kwa sababu hujawahi kuandika hit song yoyote. Kitu kikubwa sana kilichotushtua sisi tukaamua tukutafute kwa sababu sisi tunafahamu uwezo wako na tunajua mtaa una appreciate nini ulichonacho. Kwa hiyo tunaomba uligusie hilo jambo, yani ulibabadue, ilikuwaje, inakuwaje, kwa nini anakuchukulia poa na vitu kama hivyo.
Jay Melody kwanza naweza nikasema ni kijana wangu. Hicho ni cha kwanza kabisa.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba ni kijana wangu. Nilisikia hiyo. Lakini yeye pengine anaweza kawa yeye ndo hajui hits ambazo mimi nimekuziandika. Anaweza kawa yeye ndo hajui, au anaweza kawa yeye hajafuatilia, au anaweza kawa yeye kapishana nazo kidogo. Unajua? Lakini hata hao watu ambao wanawaandikia au watu ambao wanafanya nao kazi na uhakika wanajua. Pengine wanashindwa kwangu, pengine labda bei, unajua?
Yeah.
Au labda makubaliano yangu na makubaliano yake tofauti. Umeona? Lakini nikaenda kusema kwamba Jay Melody ni kijana wangu kabisa.
Okay.
Yaani ni kijana wangu kabisa. Yaani usijue kama siko unaelewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sijui vipi, lakini yule ni kijana, yaani anafanya vizuri, ni msanii mzuri, mwandishi mzuri, na ni mwanangu pia sana. Umeona?
Yeye mwenyewe pia alisema ni mwanao, lakini akasema kwamba yeye angekushauri zaidi uwe comedian kwa sababu huku kidogo kumekushinda, ungeenda kwenye comedy.
Sasa yeye ndo anafanya comedy hizo. Wewe unaona wewe kukuchekesha hapo.
Ndio.
Yeye hapo ndo kafanya comedy. Jay Melody ndo kafanya comedy. Unajua? Yaani yeye ndo angefanya comedy, angepetezea sana. Kuna picha zake fulani kapost juzi kala msuli ile kavana kaushi na kikofia kama na kifimbo hivi. Unaona bwana? Yaani yule mzee mja watu angalie nani afanye comedy?
Safi.
Yule ndo atakuwa afanye comedy. Umeona? Yule comedy angeua sana.
Okay.
Comedy angeua sana tena. Yaani kama yani mama mpe big hapa kagundua kipaji chake kingine.
Sawa bwana. Bana, tusalie kidogo kwenye swala la uandishi. Kuna msanii pia anaitwa Fobi. Anasema yeye ni father wa uandishi. Na inavyosemekana ni kwamba na inavyofahamika ni kwamba mtu akiwa ni baba anakuwa na watoto pia. Na ni mtu ambaye yupo kwenye nchi yetu, na wewe ni moja kati ya waandishi wakubwa ndani ya nchi yetu, umeona. Kwa hiyo unaiwekaje wewe sasa, tutakuweka wapi? Tutakunani kwamba ni mtoto wa Fobi au inakuwaje?
Mimi siwezi kuwa mtoto wa Fobi. Sasa nishakwambia yani wewe tunanitajia rafiki yangu. Sasa Fobi si jamani. Fobi katoka Songea. Fobi katoka Songea. Fobi alikuwa anacheza mpira yule kwao. Fobi alikuwa mcheza mpira. Kacheza mpira daraja la 3, daraja la 4, kahangaika daraja la 4 kona timu yake alikuwa anachezea ile kwa haipandi daraja. Umeshanisoma? Alipokuwa na bahati mbaya zaidi ile timu akaja wakapigwa panga, wachezaji wakachujwa, Fobi kamwagwa. Umeelewa vizuri? Kaja daa kuaswa kimziki, anatoka Songea tunamuona. Mimi nilikuwa nakaa Mbezi kule, Mbezi mwisho kule. Kwa basi likipita pale, basi ya Songea akipita pale unayaona. Kwa mwanangu Fobi anapita basi lake ya Songea pale, mimi namuona. Au sio bwana? Brother, unajua zile. Umeona bwana? Nikamkaribisha Fobi, tukamkaribisha hapa, au sio bwana? Tukakaa naye kijana wetu, tukaanza kumpa tips za hapa na pale. Fobi mpaka Fobi akaja akapata nyumba, akaja akapata kwake Kijitonyama. Umeona? Kanaenda namtembelea kijana wangu. Kijana wangu uko vizuri, yani uko vizuri. Una shida yoyote, yani naendelea vizuri kaka. Una tatizo, niko sawa kaka. Umeona? Kwa sasa Fobi mimi nikiwa mtoto wa Fobi.
Itakuwa changamoto kidogo.
Yaani itakuwa ni changamoto kidogo. Yule alikuwa mcheza mpira Songea huko.
Ndio.
Yupo anacheza kwenye timu ya Bongo Flava. Yaani ule muziki. Fobi alikuwa mcheza mpira. Mimi nilikuwa mwanamuziki.
Okay.
Ndio vizuri. Timu yake imeshindwa kupanda daraja, kaja kwenye muziki. Mimi nilikuwa kwenye muziki, Fobi amenikuta kwenye muziki.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Okay. Bwana, leo tutasikia mengi. Wise, kuwa mwandishi poa ni sababu ambayo inaweza kuwa inakufanya uwe karibu na Ben Pol.
Ben Pol mimi tumekuwa karibu bila mambo ya uandishi, kwa sababu aliniona tu sehemu akapenda talent yangu, akaniambia bana tukae pamoja, nitakuwa nakusaidia hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni sababu. Sababu ni naona ni love tu, kwa sababu ni mtu mzuri, mtu poa, tunafanya vitu vingi, tunashirikiana vitu vingi. Yeah.
Turudi kwenye mziki wako mwanangu. Wewe ni mwandishi na imani una magoma mengi sana. Umeona unaandika vizuri, una ngoma nyingi, umeona zinaweza kuwa zipo store nyingine unatoa. Kwa nini utoaji wako wa nyimbo ni mdogo mdogo? Yaani unaweza kutoa nyimbo afu ikachukua muda na nini, changamoto nini?
Changamoto, kuna changamoto nyingi. Unajua siku hizi muziki unahitaji investment kubwa, unajua? Alafu ukizingatia kipindi kama hichi labda kuna corona muda mrefu, kukawa kuna yani kuna mambo mengi kidogo muda mrefu ambayo kidogo yalititirisha biashara ya muziki. Unajua? Kwa sababu sisi utapata hela kwenye show, utapata hela kwenye digital platforms, digital sales, unajua? Ambazo sio kila muda zinakuwa ziko vizuri, si unajua? Na show sio kila muda zinakuwa zinakuwepo. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunategemea muziki au maisha ya muziki, hatuna backup. Umeona? Au hatuna mademu. Unajua kuna wanangu wana mademu. Kuna wanangu wana mademu. Unajua zile.
Mademo wanawatunza.
Phobia sija kusema nimemwongelea yeye hapa bwana. Sijamwongelea yeye. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna netu bwana kidogo anakuwa. Kwa hiyo sisi kusema kweli ambao tunajitegemea wenyewe, tunapambana wenyewe, kuna sio kila siku unakuwa uko fresh. Kwa hiyo kuna siku unakuta una wimbo ambao unataka video ya milioni 5, milioni 7, milioni 8 budget kushoot. Hauna, kwa unaona bora nikae nao tu kwanza, nikija kuwa sawa. Sababu wimbo wa uchache au expire nitatoa.
Noma sana. Hongera sana. Sisi tunakutana na kazi nzuri, tunaziona, tunaona, tumeona video ya mwisho, video yako ya mwisho umefanya na Joe Makali.
Nashukuru.
Kali sana, kali sana. Tunaomba ngoma zingine ziendelee kutunga.
Ya ngoma zinakuja hapa, nyinyi mnikuta naandaa mawe hapa, nimekuta niko studio. Kwa hiyo matukio yanakuja mzee wangu.
Wise, nje na muziki unafanya nini?
Nje na muziki nafanya nini? Nje na muziki, yani shughuli nyingine yani, si unajua?
Yani tuiweke hivi. Wasanii wengi anakuwa anautegemea muziki, lakini pia ana business nyingine anafanya.
Na kitu kingine anafanya.
Kwa tunapokuwa tumekuja kidogo watu wa media tunahitaji kujua huko pia inaweza kuwa promotion na vitu kama hivyo.
Mimi bwana nafanya muziki tu sasa hivi, nafanya muziki, lakini nadhani kuna biashara nitaanza pia kufanya muda sio mrefu. Mwanangu Phobia anaongea sana kwa sababu yeye ana shavu, yeye mcheza mpira, anafanya muziki, anacheza mpira, anapiga na sarakasi pia, mwana mazingaombwe yule. Yule ni mwana mazingaombwe yule. Nenda kaangalia Instagram yake unaona clip anabiduka biduka. Anafanya vitu vingi. Anafanya vitu vingi kidogo. Unajua mazingaombwe zile zamani, unajua zile Songea ile zamani wanafunzi kuna shule ndio wanalipa 200, kuna watu wanakuja kufanya mazingaombwe. Phobia alikuwa anaenda hizo.
Alikuwa anaenda au alikuwa anafanya?
Ni mwana mazingaombwe yani ile kujipitisha moto, kubiduka biduka ndo mambo yake mwanangu, ana kitu anafanya kingine. Umeona bwana? Mimi sasa hivi nafanya muziki tu, lakini mimi ni msomi pia na degree. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu tu nitakuja kuvifanya muda sio mrefu.
Hongera pia tumekutana na ngoma ya LuLu Diva, mama nadhani. Nimesikia sauti yako pia, kuna njia nimezisikia nikagundua kabisa kwamba huyu ni Foby kaumiza.
Fobi kumezwaje sasa?
Umeona sasa unamkataa mwanao.
Hamna, ile si ile ya Lulu, Fobi kaumizwaje? Hamna.
No, sijamaanisha Foby kaumizwa.
Na hapa tu fake news vijana wangu.
Yaani kwamba Foby kaandika ile ngoma.
Kwamba Fobi kaandika, ulivyosikia ukajua Fobi kaandika. Fobi hawezi kuandika vile.
Nakudeshi mwanangu. Hongera, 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 umeandika ngoma nzuri, tumeona na tumekubali, nimesikia pia sauti yako mle ndani, njia kali, tumegundua kabisa kwamba Wise ndo kapita hapa. Umeona na katika kusikiliza ile ngoma ile nikaa nasikia kama kuna ubado kidogo fulani hivi. Ehe, ya, kwa nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza kwamba kwa nini kuna kama kakitu fulani kanaenda.
Muziki bwana, muziki unajua kwenye muziki hakuna vitu vipya. Kwa sababu Mtu anafanya muziki kwa sababu amesikia muziki. Kwa hiyo kuna msanii, kuna wasanii wanakuwaga na identity zao. Yaani kuna msanii anakuwa sign yake. Yaani kuna msanii akiimba au akifanya tu kitu unajua huyu msanii fulani.
Unajua fulani.
Kwa hiyo inawezekana na mimi hicho kitu ninacho labda ndio maana kwa umesikia kitu kama hicho. Si unajua eh? Ndio maana inawezekana hicho kitu ninacho. Ndio maana kwa umesikia kitu cha aina hiyo.
LuLu Diva ni mwanao, umeandika ngoma nyingi.
Yeah. LuLu Diva rafiki yangu, mwanangu sana. Mtu wa karibu sana.
Okay. Na safi mwanangu, tumeona pia mazoezi mnafanya live mazoezi wewe, Ben Pol, Heli Music. Kuna mpango wa kuwa na bendi ya kwenu au inakuwaje?
Ile huwa kwa sababu sisi ni wanamuziki afu wanamuziki ambao tunapenda kuimba live, tunapenda kufanya live. Sometimes huwa tunakutana kuweka makosa sawa kwa sababu shughuli za live zinakuwa ziko nyingi. Unajua eh? Unaweza ukapigiwa simu kesho kutwa unataka ukaimbe live sehemu. Kwa hiyo kama huna mazoezi, maana yake utafanyeje hapo? Si unajua eh? Kuna watu wanataka usimbe tu ngoma zako, wanataka uimbe nyimbo za zamani, uimbe nyimbo za kizungu, unajua zile. Kwa hiyo kidogo inakuwa Kwa hiyo ndio maana unakuta anafanya fanya mazoezi, nitawachukua na vijana wangu mara moja moja, nitakuwa nawapeleka wakapata tips za kuimba live, wakapata tips za kuimba nyimbo kwa lugha tofauti tofauti.
Ndio.
Umeona bwana? Sababu Jay Melody kwa haraka haraka nikimchambua sina uhakika kama hata amewahi kuimba hata neno yes kwenye wimbo wake. Umeelewa? Hata yes.
Ila Jay Melody ni msomi pia. Ni msomi pia.
Shule gani Jay Melody kasoma? Uko serious? Jay Melody mtwende hapa shule gani? Niambie.
Nasikia ka graduate Mlimani pa.
Graduation yake lini Jay Melody ambayo unajua tusijue. Kama graduation tusijue. Tusione hata zile picha za Joe lini graduation yake Mlimani.
Ah, noma sana.
Jay Melody katoka Tandale kuwa anapiga zake Musti Musti mpaka THT. THT Musti Musti mpaka Tandale. Mlimani huku wapi lini tena? Labda amewahi kukaa Makongo. Umeona? Kwa labda ile trip trip za Makongo zile za kila siku Makongo, kupita pita chuo kila siku pale naye akaona, anaweza kaona naye kaona ka graduate. Kama ni hivyo sawa, kama kugraduate kwa kupiga piga misele pale mita ile, kwa sababu yule kakaa Makongo. Kwa hiyo inawezekana kama kugraduate kwenye kwa staili ile basi fresh. Hapo ka graduate. Nimekubali.
Shule huwa ni kipengele mwana.
Shule sio mchezo kaka, tulize.
Shule huwa ni kipengele.
Shule sio mchezo mzee wangu.
Na safi. Bana Wise, si tunashukuru kwa muda wako. Tukikutaka tena next time tutakucheki. Tuna mengi ya kuzungumza na wewe, lakini tunatamani tufanye interview fupi ili tukirudia kufanya interview au tukikuhitaji tupate cha kuzungumza na wewe.
Tuko pamoja wasema.
Da basi safi. EMP Online TV, host ni Mensen Classic, usisahau kusubscribe.